Hapa live kabisa kutokea lipo makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Hapa ndipo kilele cha Treble ya ubingwa kwa msimu 2022, msimu 2023. Shughuli nzima itakwenda kutamatika hapa. Wananchi tayari kwa wingi wao wameshajitokeza, na sisi Mpenja TV tuko hapa kwa tunakuletea mfululizo wa tukio hili. Safari ilianzia kuanzia airport pale, japo hapakuwa na paredi. Paredi imeanzia soko la Karume Ilala, imepita Msimbazi, sasa hivi inakuja hapa yalipo makao makuu ya klabu Jangwani. Baadhi ya wasanii tofauti tofauti wa kizazi kipya watakuwa hapa kwa ajili ya kudondosha performance. Hii ni furaha kwa wananchi mara baada ya kuweza kutetea mataji ambayo waliyatoa kwa msimu uliopita. Mimi naitwa Latifa Nafi na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wacha nikwambie kwanza habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Yaani ukituona Mpenja TV wewe jua tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security. Tuende tukashuhudia sasa namna ambavyo wachezaji wakiwa na gari lao lile la kibingwa wakiwasili hapa Jangwani na baadhi ya performance kutoka kwa wasanii tofauti tofauti wa kizazi kipya. Naam, mwanamichezo, ile paredi ya Treble imefika sasa maeneo ya Jangwani, makao makuu ya club, na hao ni wananchi wanaimba, wanasema tumefika nyumbani, kwa maana ya makao makuu ya klabu hii ya Young Africans. Paredi hii ilianza maeneo yale ya Karume pale Ilala, imepita Msimbazi na hatimaye imefika hapa. Wananchi wenyewe wanakuambia tumefika nyumbani, wanasema tumefika nyumbani. Tazama kijiji hiko cha wananchi, wanamwagiana maji, wanamwagiana maji wananchi. Hawajali ni ya baridi ni ya moto, hawajali. Wao wanachojali ni kufurahi tu kwenye siku hii ya leo ambayo I say wananchi wanamwagiana maji, wao hawajali kama ni ya baridi au ni ya moto, wanachojali ni kushangilia. Wanashangilia, wanashangilia wananchi huku wakiwa wanaendelea kumwagiana maji, huku wengine wakiwa wanasema kwamba tumefika nyumbani. Na huku nyuma gari la mabingwa, gari lililobeba mabingwa, mbele kukiwa kuna kombe ama makombe ambayo wameyatetea kwa msimu huu yanaonekana hapa, kwa maana ya kombe la ligi kuu ya NBC, lakini pia ngao ya jamii inaonekana pia hapa, kombe la Azam Sports Federation Cup, kombe ambalo ni jipya wakiwa wametoka kutoa hapo jana kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC wakishinda goli 1-0, goli pekee likifungwa na Kennedy Musonda likitamatisha kwa dakika zote 90 ambazo walicheza dhidi ya Azam FC. Pale mbele namuona meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, anaonekana pia Dickson Job, anaonekana pia Awata na Brazil pamoja na Abtwalib Msheri. Naam, wamefika sasa. Kinachosubiriwa hapa ni kufika, kuingia ndani, kupumzika kidogo na burudani ziendelee. Waliandika wakasema kwamba mmoja ya wasanii watakaotoa burudani kwa siku ya leo hii ni msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdul Diamond Platnumz, msanii wa Singeli Dulla Makabila pamoja na wasanii wengine kiwepo pia na Phobia ambaye alitoa kibao kile cha Champions. Wanaonekana pia wachezaji hapa baadhi ambao wapo ndani ya basi hili, basi la ubingwa. Anaonekana kocha msaidizi Cedric Kaze. Naam, shuhudia kwa wingi kiasi chake namna ambavyo wananchi wamejaa kuanzia maeneo huku uwanjani, wengine wapo huku wakisubiri kuwaona wachezaji wao wakishuka kwa ajili ya kuwalaki. Mbele hapo makombe yote pamoja na tuzo ziko pale. Ile ni tuzo ya kipa bora ambaye imekwenda kwa Djigui Diarra ambaye amechukua tuzo ya kipa bora wa msimu 2022, msimu wa 2023. Tuzo ya beki bora pia imeenda kwa Dickson Job. Tuzo Ya mchezaji bora imekwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Namuona pia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akiwa hapa. Naam, Ali Kamwe huyo anayapanga vizuri kabisa makombe kwa ajili ya kuweza kupata picha sasa. Ali Shaban Kamwe. Naam, bana, wananchi wanakuambia ni Treble. Ni Treble. Hii ndani ya wiki wamekabidhiwa makombe mawili, ikiwa ni lile la ubingwa ambalo walikabidhiwa pale Mbeya, lakini pia hili la Azam Sports Federation Cup. Anaonekana rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji akiwa wamevaa medali zote nne ambazo wamezitwaa kwa msimu huu. Naam, Engineer Hersi pamoja na Arafat Haji wakiwa wamenyanyua juu makombe, wananchi wakiwa wanashangilia kuona picha pia zikiwa zinaendelea kupigwa hapa. Makamu wa rais pamoja na rais, wachezaji pia wanashuka kwenye basi hili. Namuona Mudathir Yahya Abbas, ngao ya jamii pia imeshika kombe hili walitoa mara baada ya kumfunga mtani wao Simba Sports Club kwa jumla ya magoli 2-1. Young Africans wakianza kutanguliwa na Simba kwa goli la Papos Mansako, hatimaye Mayele akafunga goli mbili ya kusawazisha na kuongeza dakika 90, wakaanza na ile ngao ya jamii. Huku chini wachezaji wanaendelea kushuka. Kocha Nabi pia Mohamed Nasreddine Nabi ameshuka hapa akiwa na kijana wake meneja maudhui ya klabu ya Yanga anaonekana hapa Juma Shabani Soda ya Bemba ameshuka hapa pia. Vibe ni kubwa, wananchi wanakuambia tunataka tufunge msimu kwa kishindo na sherehe inamalizika hapa. Ni muda sasa wa kwenda kupata burudani. Tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea mfululizo tu wa matukio yote kuanzia hivi sasa mpaka pale burudani zitakapokwenda kuanza. Naam, tusubiri tuone. Nikukumbushe Mpenja TV tuko hapa, usisite kumwambia mwenzako kwamba Mpenja iko Jangwani muda huu kukuletea matukio yote live kabisa. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kisha una like, una comment ikiwezekana ushare. Nikwambie tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka Ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4 Security, mabingwa hawa wa ulinzi, bila kusahau Bopak Latest Movies and Series wanapatikana Dar es Salaam, Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Wananchi wanacheza sasa. Wananchi wanacheza sasa. Wananchi wanacheza, Wananchi wanacheza. Ndani ya mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans inaonekana pia jezi ya Simba Sports Club ile pale chini. Ile nayo nataka kuona wachezaji wanavyoshuka ndani ya basi. Akiwa kwenye kundi kubwa la wananchi hawa anaonekana mnyama na jezi yake ya Simba na wala hajali kwa sababu anakwambia mchezo wa mpira wa miguu sio uadui. Ni ameona kama kamera za Mpenja TV zimemnasa na anafurahi kweli kweli. Na sisi tuko hapa kisha tunakuletea mfululizo wa tukio hili. Nilikuwa nakwambia watu ambao wanatupa nguvu kubwa za kujimwambafai kupitia Mpenja TV ni Bopak Latest Movie, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, bila kusahau Vijana Real Estate wanapatikana Tegeta pale Azania Chief House gorofa ya kwanza. Nenda ukajua namna bora ya kupata viwanja ambavyo vimepimwa havina mbambamba. Lakini pia nikwambie habari za NBC, benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, anakuambia shinda mechi zako kiurahisi. Dickson Job huyo akiwa ameshuka na tuzo yake. Bana, kila mtu anataka kupata taarifa. Shuhudia watu wamekaa juu ya mabati kule na wala hawajali. Kapteni Nono Mwamnyeto anashuka, watu wamekaa juu ya bati, hawajali kama kuna athari yoyote itawapata wao. Wanachojua ni kuona namna ambavyo wananchi wamewasili hapa na ili basi lao la ubingwa. Muda sasa wa mchezaji mmoja mmoja kushuka ndani ya basi hili, anaonekana Dickson Job ambaye ameshuka na tuzo yake ile ya beki bora wa msimu, akiwaacha mbali Bakari Nondo Mwamnyeto, akimwacha mbali Ibrahim Enoki Nonga Baka, akimwacha mbali pia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe ambao yeye ndo ameibuka beki bora wa msimu. Naam, kilichosalia hapa sasa mwananchi ni kwenda kutazama burudani ambayo itakwenda kutolewa na wasanii tofauti tofauti ambao tumeambiwa watakuwa hapa. Wewe usiondoke, kaa karibu na Mpenja TV, hautakosa tukio la aina yoyote ile. Naitwa Latifa, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Train. Mpenja TV tunazungumza michezo.